Tumepima uzito, swala la kupima uzito limeenda vizuri. Nachotaka tu kuambia washabiki zangu, kesho ni ile siku imefika sasa ya kuwaonyesha nini ambacho nilikuwa nimewaandalia. Siwezi kumbeza mpinzani wangu. Juma Choki ni bondia mzuri, lakini Tony Rashid pia ni bondia mzuri, ni mabondia ambao tuna experience, tumecheza mechi za nje. So natumaini kesho tutaonyesha mchezo mzuri.
Pambano la mwisho ulipoteza, labda pengine hili unaenda na morali gani kuweza kuhakikisha basi unafanya vizuri na kuweka rekodi zako sawa?
Pambano langu la mwisho nilipoteza, nilicheza South Africa, lakini ilikuwa ni mcheza kwao. So watu wengi hawajaliona pambano langu. So nafikiri kesho watu watashuhudia Tony ni wa namna gani. Kwa hiyo nina vitu vingi sana vya kuwaonyesha ambavyo nimevitoa kule na kuja kuvileta nchini kwetu.
Tony, tungependa kujua mpinzani wako anaonekana anaamshaamsha, anataka mechi, lakini wewe umeonekana umerelax muda wote. Mpinzani wako ameonekana amerelax muda, mpinzani wako ameonekana muda wote anaitaka mechi, lakini wewe muda wote inaonekana umerelax, huna mapepe. Hii inatokana na nini?
Unajua mchezo wa ngumi, mchezo wa ngumi nafikiri sana sana ni pale tunapokutana katika ring watu wawili, mimi na yeye, ndo kitu ambacho nani ataonekana ni zaidi. So mchezo wa ngumi haupo kwenye maneno wala katika amsha amsha kama hizi. Mchezo wa ngumi ni kazi ya pale mimi na yeye ambapo tunakutana. Japokuwa Juma Choki ni bondia mzuri na mrespect, na mimi pia ni bondia mzuri. So kesho nachotaka kuambia mashabiki wangu, ushindi tu, ushindi tu. Hili ni kazi yetu. Tunapopata fight unaangalia ina maslahi gani kwa upande wako, management yako ikikubali, wanachukua fight, tunakuja kuonyesha nini kama aliomo yamo. Kwa haraka haraka ni kazi kama kazi za siku zote, tushazoea kupigana, kwa hiyo yeah.